Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Wagara, ndugu yangu Wagara.
Wagara bwana, huku amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago.
Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako, ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe.
Sawa sawa. Sasa
Ndio.
najua Afrika tuna usemi mmoja tunasema, mnaweza mkaua mtu mwili, lakini roho hamwezi mkaiua. Na hii inanikumbusha wakati ambapo kibaraka huyu wa watu wa magharibi huko nje alikuwa anaitwa Blaise Compaore mwaka 1987 alipoamua kumuua kwa interest zake na hao manyang'au wenzake hao, alipoamua kumuua Thomas Sankara, lakini tunaona Thomas Sankara amerudi tena katika fomu ya mtu anaitwa Ibrahim Traore. Na pia hata sisi tunasema pia tunaona kama Magufuli amerudi tena. Utanisamehe ndugu yangu, wana mimi najua wewe ulikuwa umkubali sana Magufuli, ulikuwa unamuita dikteta, lakini ndo hivyo.
Nani alikuwa mkubali Magufuli? Mimi mpaka nimemwandikia kitabu Mwakilembe.
Kumbe sio wewe bwana. Mimi nilikuwa nachanganya.
Mimi Magufuli mpaka nimemwandikia kitabu cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Nimemwandikia mpaka kitabu nasema kwamba Magufuli hakuwa rais bali alikuwa ni mfalme. Sasa ukiniambia simkubali Magufuli nikosea sana.
Basi
Nani alikuwa mkubali Magufuli?
bana, mimi sasa akili yangu ikawa imenena, nikajua naongea na God bless Lema, kumbe ni wewe.
Labda Jackson Balagi, lakini Jackson Balagi mwenyewe alikuwa anamkubali sana Magufuli.
Na Jackson Barage anamkubali. Na yule ndugu yetu wa Denmark anaitwa nani? Mwanani?
Anaitwa Gervas Mwakakinga.
Yule.
No, Grayson Mwakakinga. Anasema yeye mwenyewe alikuwa yaani ameona picha ya Magufuli leo. Yuko jamaa yetu mmoja anaitwa Deodatus nani sijui. Ameona picha ya Magufuli amesema nikiona picha huwa mwili unanisisimuka.
Ndio.
Mwakilembe, niambie ndugu yangu.
Kwa hiyo sasa watu kama wakina Magufuli pamoja na kuwa wameondoka, lakini tunaona roho zao bado zinaishi. Watu kama wakina Colonel Muammar Gaddafi tunaona roho zao bado zinaishi, hasa kwa kuingia kwa vijana, kwa sababu sisi waga tunaamini kuwa roho huwa haipotei, mwili ndio unakufa.
Ndio. Huo ni ukuu wa Mwafrika Mwakilembe.
Ukuwa Mwafrika, yes.
Katika ukuu wa Mwafrika huwa tunaishi tunasema kwamba makabila zaidi ya 3,000 Afrika nzima wanaamini ya kwamba mtu akifa kama alikuwa ni mwema atakuja kuzaliwa tena wakati mwingine katika mfumo ule ule, lakini atakuwa ni mtu mwenye fikra zile zile za ule ule aliyekufa zamani.
Ndio. Sawa sawa.
Mwakilembe, endelea, unasemaje sasa?
Sasa Ibrahim Traore huyu kiongozi wa Burkina Faso ambaye ndio rais kwa sasa, rais mdogo kuliko wote duniani kwa sasa, ambaye alifanya mapinduzi hapo hapo Burkina Faso na tunamuona ni kijana ambaye yeye amemsoma Thomas Isidore Noel Sankara kwenye historia, kwa sababu Thomas naamini Sankara yeye amekufa 1987 na huyu kijana amezaliwa 1988. Kwa ina maana wamepishana, huyu ameondoka, huyu ndo akaja mwaka uliofuata. Manake wamepishana. Kwa amemsoma, lakini unaona ni Thomas Sankara kabisa amerudi. Sasa kuna kauli ameiongea hapa, naomba nikusomee ndugu yangu Mwandagasya.
Ndio.
Amesema kazi ya uongozi si rahisi kama umedhamiria kuwatetea wananchi haswa. Kauli hii sasa anaendelea, lakini kwa kipengele hicho tunakumbuka, nikamkumbuka Magufuli. Alafu akaendelea akasema kuna haja ya kugusa pande zisizogusika na ni lazima ziguswe.
Oho.
Kabla ya mwaka kuisha, tutakuwa na orodha nzima ya watumishi wa umma waliobaki na wa zamani walipata vipi mali zao. Kwa wale tulio na mashaka nao hata salimika hata mmoja, nami nikibainika miongoni mwao nichukuliwe hatua. Alafu akamalizia akasema nchi zetu uongozi imekuwa ni maigizo na kula mali za nchi tu. Huyo ni Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso. Yes, ndo kauli hizi ameziongea huyu mwamba ambaye sasa kwa ile kauli alivyosema kazi ya uongozi si rahisi kama umedhamiria kuwatetea wananchi haswa, nikamkumbuka Comrade John Joseph Pombe Magufuli.
Kwa kazi.
Alisemaje Magufuli?
Magufuli alisema mimi nimeamua kujisacrifice kwa ajili ya Watanzania ili wote tuweze kunufaika, wote tuweze kula keki ya taifa inaitwaga. Lakini sasa ndo hivyo bwana.
Mwakilembe, mimi nikushukuru sana,
Ndio.
lakini kabla sijaendelea kumchambua huyo ndugu yetu kijana mwenzetu huyo
Traore huyu.
Huyo Ibrahim Traore kutoka huko Burkina Faso ama Burkinabe, nchi ambayo imepitia majanga mengi sana katika historia, lakini pia ni wazi kwamba umefika muda sasa wa vijana kuamka na kuanza kuongoza mataifa yao.
Kabisa.
Ndugu yangu Grayson Mwakakinga kutoka Sweden ameniambia kwamba kwa nini Waafrika huwa wanachagua wazee? Kwa nini Waafrika huwa wanachagua wazee?
Aha, akimaanisha nini?
Mizee mizee ya nini? Mizee mizee ya nini madarakani? Tunaweka mizee mizee. Wako vijana wameiva, wanapaswa kupewa nafasi ya kuongoza.
Ndio.
Wazee watashauri tu wakae pembeni. Hii mizee mizee ya nini? Mwakilembe, niwaalike watu wote, ndugu zetu hawa baba wa kivita, niwaalike ndani ya baba wa kivita na historia ya dunia kwa maarifa na taarifa zaidi, ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga, maisha ya michongo michongo ambayo inaendelea barani Afrika kote.
Kweli.
Kwa ambao wako tayari kujiunga na baba wa kivita wapige namba 0787 14 52 65, 0787 14 52 65.
Sawa.
Mwakilembe, Ibrahim Traore umesema amezaliwa mwaka 1988 na ndugu yetu Thomas Noeli Isidore Sankara alikuwa ni kijana mdogo sana kuongoza Afrika kwa nyakati hizo, ambaye ameaga dunia mwaka 1987, ambaye aliingia madarakani vile vile kwa kumpindua, kwa kumuondoa kiongozi wa hovyo.
Yes. Yeah.
Aliingia madarakani Thomas Sankara kwa mapinduzi, kwa sababu unaona kabisa wanasiasa wamekuwa wanasiasa, wanasiasa wanachezea rasilimali za Mwafrika, ndio wanasababisha umaskini Afrika.
Yeah. Yeah.
Hatuwezi kuwa maskini, ni wanasiasa hawa, viongozi wa michongo michongo. Sasa Thomas Isidore Sankara ndo aliwahi kusema kwamba ondoeni. Unakumbuka Mwakilembe?
Ondoeni picha za rais kwenye maofisi yenu.
Ondoeni picha za rais kwenye maofisi yenu, wekeni picha zenu. Yani ondoeni picha za rais kwenye maofisi yenu, bandikeni mapicha yenu nyie, ili mnavyoiba, mnavyoibia serikali, mjue kama mnaziibia familia zenu.
Ndio.
Thomas Noeli Isidore Sankara Mwakilembe alikuwa ni kiongozi na nusu. Alikuwa ni kiongozi na nusu, mbali na umri aliokuwa nao, mbali na udogo aliokuwa nao, lakini aliweza miaka 4 madarakani kufanya mambo makubwa ndani ya Burkina Faso. Huyu Mwakilembe ndio anasema kwamba hii nchi haiwezi kuwa Burkina Faso, aliita Burkinabe.
Ndio. Na zamani zilikuwa inaitwa Upper Volta.
Inaitwa Upper Volta, hawa ni Wareno sijui ni wakina nani wakaita Upper Volta. Lakini inaitwa Burkinabe, jina hilo limeasisiwa na Noel Thomas Isidore Sankara.
Sankara, yes.
Mwakilembe, kwenye kitabu chako ambacho tumeandika wenyewe, Nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika, ukurasa wa 271 tumezungumzia kinaga ubaga maisha ya Thomas Sankara.
Aha.
Aliingia madarakani mwaka 1984 kwa lengo kubwa la kulikomboa bara la Afrika kupitia Burkina Faso. Burkinabe, Mwakilembe, maana yake ni kwamba ni nchi nini? Ni nchi ya werevu.
Nchi ya watu waadilifu.
Nchi ya werevu, watu wenye maadili. Ndio maana ya Burkinabe ama Burkina Faso.
Yeah.
Sasa Mwakilembe, Ibrahim Traore amefuata njia zile zile ambazo alikuwa amezifuata Thomas Sankara.
Sawa.
Mwakilembe, nchi ya kwanza kabisa kumkingia kifua kamanda huyu Ibrahim ama Abraham Tiani ilikuwa ni Burkina Faso.
Yeah.
Naambia Vladimir Putin anampenda sana huyu kijana.
Okay.
Unaambiwa na taarifa hizi zimepewa na Grayson Mwakakinga kutoka nchini Sweden, ananiambia kwamba Mpoki, nakwambia hivi, Vladimir Putin anamkubali sana kijana huyo, anamkubali sana kijana huyo Vladimir Putin.
Si ana akili?
Ni kijana mwenye akili, kijana mwenye kuthubutu, haogopi manyang'au.
Yes.
Amesemaje mwanzoni hapo? Kama hebu nirudishe tena.
Mwanzo.
Amesemaje Ibrahim Traore?
Ibrahim Traore, nimeipeleka wapi tena hii habari? Taarifa. Ngoja nitaiangalia hapa sasa hivi tu amesema hivi: kazi ya uongozi si rahisi kama umedhamiria kuwatetea wananchi haswa. Ndio hivyo.
Haya. Na mimi naomba nikuulize kidogo nyuma, Mwakilembe.
Sawa.
Ibrahim Traore aliingia madarakani mwaka 2022. Ndio kiongozi mdogo zaidi duniani mwenye umri wa miaka 35.
Sawa.
Hatua ambazo alichukua Thomas Noel Sankara ndio ambazo ameichukua Ibrahim Traore. Alipoingia madarakani, cha kwanza kukifanya aliwafukuza Wafaransa wote, akafukuza na vikosi vya Ufaransa.
Ndio. Okay. Ibrahim Traore huyu.
Traore huyu akafukuza na diplomasia wa Ufaransa, akafukuza vyombo vya habari vya Ufaransa.
Aha.
Ibrahim Traore akaunda Pan-Africanism Federation Guinea, Niger, akaziunganisha Guinea, Niger na Mali zikawa kitu kimoja, ambao leo hii wanawadindia hawa leo manyang'au.
Na ECOWAS.
ECOWAS. Akasema viongozi wa Afrika tuwe tayari kupitia changamoto ngumu ili tujenge self sufficient, ili tujiimarishe tuwe bora zaidi.
Ndio.
Ibrahim Traore huyu akasema kwamba ameingia madarakani kwa ajili ya kukomesha ama kusitisha ukoloni mambo leo, ukoloni mambo sasa, ukoloni wa vibaka. Ibrahim huyu Traore akafukuza Wakanada ambao walikuwa wanaiba dhahabu,
Ndio.
mafuta na madini ya zinki pale Burkina Faso, akawafukuzia mbali. Ana mpango wa kutengeneza ama kuanzisha vinu vya nyuklia ndani ya Burkina Faso. Huyo ni Ibrahim Traore, huyo ni Thomas Sankara mpya aliyekuja kukomboa kizazi. Thomas Sankara ameingia madarakani 983.
Ndio.
Alikuwa ni kiongozi mdogo zaidi kuingia madarakani katika historia akiwa na miaka 33. Thomas Isidore Sankara alifuta utawala wa Ufaransa ndani ya Burkina Faso.
Sawa.
Ndio mwanzilishi wa mapinduzi ya kisasa yenye manufaa kwa Waafrika. Thomas Sankara ilifika sehemu watu wa Burkina Faso wana uwezo wa kujilisha wenyewe pasipo wazungu. Thomas Sankara alipunguza na kupinga misaada kutoka nje na unyonyaji.
Okay.
Thomas Sankara alikuja akapunguza ulafi, rushwa, ukiritimba ndani ya Burkina Faso. Thomas Sankara alitembeza nini hizi kinga nini wanasema chanjo kwa watoto zaidi ya milioni 2.5.
Chanjo.
Thomas akatengeneza akapanda miti milioni 10 ndani ya miaka 4, akapunguza watu wasiojua kusoma na kuandika, akajenga viwanda, akaifanya Burkina Faso ikawa inajitegemea zaidi. Huyo ni Thomas Sankara. Leo hii tuna Ibrahim Traore hapo Burkina Faso. Kwa Mwakilembe ni jambo jema kusikia hivyo, ni jambo jema kama ameingia madarakani huyu kijana. Tuna mengi ya kuzungumza, ndo anayemkingia kifua sasa hivi ni je asivamiwe, ni huyu.
Ndio.
Ni huyu kijana, ni huyu kijana anayependwa na Vladimir Putin. Kwa Mwakilembe, Ibrahim Traore rais anayependwa na Vladimir Putin barani Afrika. Nisiongee sana.